Pale ndoto za mjasiriamali mdogo zinapokutana na mkono wa serikali, ndipo safari ya matumaini mapya huanza. Jitihada kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa soko la Mlandege lililopo kata ya Mlandege, wilaya ya Iringa mjini hapa mkoani Iringa, zimeleta mabadiliko makubwa kwa wajasiriamali wadogo zaidi ya 700 wanaofanyia biashara zao mahali hapa. Leo hii wanafanya shughuli zao katika mazingira salama yenye heshima na utambulisho rasmi, lakini pia wameondokana na adha ya kuuza bidhaa katika maeneo yasiyo rasmi na sasa wana fursa ya kukopesheka ili kukuza mitaji yao na kupanua biashara zao. Hii inaashiria sura mpya ya uchumi wa wajasiriamali hao wadogo unaoinuka kwa kasi na kuleta matumaini mapya kwa jamii nzima.
Kiukweli soko letu mwanzo tulijengewa, ila lilikuwa halina wateja kabisa, ila kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, jitihada za serikali, soko letu limeweza kuchangamka kwa kiasi kadhaa. Tunapata mahitaji madogo madogo na fedha kidogo kwa ajili ya kumudu mahitaji ya watoto wetu mashuleni.
Tumetambulika kwa sababu wengine tulikuwa tuko barabarani, lakini leo tupo sokoni kama hivi. Kwa hiyo tumeepuka na zile adha za mvua na jua, sasa hivi tuko sokoni. Lakini pia kitendo cha kuwa hapa sokoni kimetusaidia kwa sababu tunaweza kukopesheka, tunaweza kupata ile mikopo rafiki kwa ajili ya kuwezesha biashara zetu.
Tumeingia hapa palikuwepo wako kweupe kabisa, tuseme kiudi. Okay, tunashukuru leo hii tumestiriwa bati, tumepigiwa bati na bado ni maeneo ukiangalia tumepata makubwa, ametutosha kiasi fulani kwa biashara zetu.
Nashukuru sana serikali kututengea hili eneo kwa ajili ya kufanyia biashara. Nashukuru sana kwa sababu hili eneo linatupatia na ni kipato kwa ajili ya kujikimu na familia zetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunashukuru sana serikali kwa kututengea hili eneo.
Kwanza aliyesababisha hili soko likajengwa ni yeye kama yeye, alilenga kwa ajili ya wamachinga wadogo wadogo, wajasiriamali. Kwa hiyo hili ambalo la moto lililokuja kutokea tena, kwa sababu kule walikuwa hawako kwenye soko la halmashauri, bali ilikuwa ni taasisi. Kwa hiyo baada ya kuletwa huku ndio imekuwa kidogo imeboost ile hali kuwa nzuri kidogo. Mwanzo kulikuwa hakuna wafanyabiashara, wanunuzi walikuwa hawapo, wafanyabiashara walikuwa kidogo, lakini baada ya wale wengine kuja huku kuwapokea na kuwapanga vizuri, kwa kweli biashara tunashukuru haipo kama vile awali. Sasa hivi kidogo kuna mwamko kwa sababu matunda yanashuka huku, mizigo mingine ya jumla inashuka huku. Kwa kweli tunashukuru Mungu, tuna tofauti na pale awali. Of course naweza nikasema kwa sababu tuna meza ambazo hazipungui, jumla unaweza kusema hapungui kama 800. Watu wafanya biashara ambao tunao hapa hawapungui 800 kwa sababu nina kolam nao na kila aliyepo kwenye meza tunahesabu naye na tunafahamiana nao vizuri.
Kipindi cha nyuma wakati tuko kwenye soko la Mashine Tatu hatukuwa na soko, hatukuwa na kipande rasmi cha watu wa nyanya kwa kuuzia, lakini tulipokuja huku Mlandege, serikali imetupa kipaumbele cha kupata eneo nzuri, na kwanza tumekuta pale imeshapauliwa, na tunaweza tukasema tunamshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri yetu, amekuwa pamoja nasi kila wakati. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, amekuwa pamoja nasi kila wakati. Tunamshukuru hata mkuu wa wilaya, amekuwa pamoja nasi kila wakati. Chochote ambacho tumekuwa tukikiomba ikifaa kama kinakuwa kizuri kwa maendeleo ya soko letu, wamekuwa wakifanya. Mimi ni mjasiriamali katika soko la Malimbichi Mlandege, nipo na mama kazini, kazi na maendeleo.
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo wa soko la Mlandege, niko na mama kazini, kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.